Hawa ni bodyguard walikuwa wanamwaga msanii wao anaitwa King Kato. Mara ghafla akapamiana na dada moja anaitwa Promise. E bwana, hapo chini walikaa kwa zaidi ya sekunde 13 mpaka bodyguard alipokuja kuwatoa. Halafu Promise akajifanya ana mind, akamwambia hebu mniombe msamaha, tena msiniombe mimi tu, muombe pamoja na huyu ndugu yangu. Huyu ndugu yake anaitwa Favor, mwingine hapo bonge bonge anaitwa Adana. Sasa Promise ni paparazi au mwandishi wa habari, kwa hiyo akawa anawaambia tena huo msamaha mniombe mbele ya kamera, msipofanya hivyo nitaiposti hii video. Sasa King Kato akawa anajifanya naomba msamaha, Kafeva kakaluka pembeni, hey, kwanza sikusikii, ongea kwa nguvu watu wakusikie. Tunatupwa siku ya pili ambapo Promise alikuwa anawaaga watoto ambao walikuwa wanasherehekea siku yao ya kuzaliwa. Baada ya hapo akawa anampigia simu dada yake Favor kwamba vipi leo sikuna party tunaenda au? Favor akamwambia yani wewe ndio unaniuliza saa hizi, mimi nishafika niko kwenye party huku sasa hivi. Basi Promise naye akachukua bajaji chap. Sasa Favor akawa anampigia simu Promise, mbona haufiki muda wote huu? Promise akamwambia bwana, mimi huku gari limeharibika. Favor akamwambia dada, hata hivyo mimi nimesahau kadi yako ya kuingilia huku. Sasa hapo ndo tunaoneshwa jinsi Promise na King Kato walivyopamiana jana. Wakati amefika hapa sehemu ya kuonesha tiketi yake hakuwa nayo, akawaomba sana, bwana naomba niingie. Akamwambia hapana, kama huna kadi huwezi kuingia. Mara ghafla King Kato naye akawa anaingia, vibe la kutosha na nini. King Kato akampamia Promise. Hapo ndo sekunde zile 13 zilipotokea. Ghafla akatokea huyu mama akampa kadi ya kuingilia, ila hakujua ni nani aliyempa hiyo kadi, na inaonekana hii sherehe ni kubwa. Sasa Promise alikuja humu kwa kazi maalum ya kufanya interview na host wa hii sherehe, lakini host akamwambia hapana, umeshachelewa, dakika 10 zimeshapita. Promise akaomba msamaha kwamba sorry, gari yetu ilipata shida njiani. Akasema next time. Wakati huo huku Mondi, King Kato anagawa hela na nini, msanii mkubwa. Promise akaenda kwa dada yake Favor akamwambia unajua wewe ndio uliyenichelewesha mimi kuingia humu ndani mpaka nimekosa interview. Dada yake akasema sorry, you think next time. Sasa hapo wakati anatoka akampamia tena King Kato kwa mara ya pili. Hapa tena Promise akakaza, inabidi mniombe tena msamaha. Bodyguard mmoja wa King Kato akajichanganya akamshika mtoto wa waziri anaitwa Adana. Promise akapata point akasema msipomuomba msamaha na warekodi na nitawaposti. Sasa Onesmo mlinzi wa King Kata akamuomba sana bosi wake, bwana naomba uwaombe tu msamaha. Baada ya hapo King Kata akasema okay, isiwe noma, akaomba msamaha. Baadaye meneja wa hoteli akabadilisha maamuzi, akampa kadi Promise afanye tena interview na yule host wa sherehe. Favor akajivutavuta kwa mtoto wa waziri, mwisho wa siku wakawa marafiki. Usiku huo huo Promise na Favor wakarudi nyumbani kwa baba yao. Kufika nyumbani usiku huo huo Promise akamwambia babake kwamba kesho nina interview ambayo nitalipwa milioni 20 baba, unauonaje? Babake akamwambia naijua hiyo michongo, mnaishiaga kwenye maneno maneno tu, mwisho wa siku mpunguziane au usipate kabisa hela. Promise akasema hii pesa itatusaidia kuhama kwenye haya maisha magumu ambayo tunaishi kwa sasa na nini, mwisho wa siku tutahamia kwenye mjengo wetu baba. Ilipofika asubuhi, Promise alipelekwa na rafiki yake kwenye hiyo interview. Baada ya hapo bosi akaja akamweleza vitu vya kufanya na nini vinavyohitajika, lakini Promise hakupendezwa na masharti ya hiyo kampuni. Baadaye akaamua kumfokea tu rafiki yake na nini. Rafiki yake akamwambia hapana, unaweza ukaendelea tu, mwisho wa siku ukakubaliana na requirements za hapa, afu ukapiga kazi. Basi rafiki yake akaamua kujichenga. Muda kidogo Promise akaamua kutinga kwenye hiyo studio ambayo inabidi apige kazi. Kazi yake Promise huko itakuwa ni kusimamia msanii. Hamjui msanii ni nani. Hasa alipofika huko akakutana na huyu bosi hapa analalamika kishenzi. Yaani anasema humu ndani watu wanazunguka tu wanapiga kelele, hawajui kama ni studio. Promise akamwambia hayo yote mimi nitahendo, wala hata usijali. Kaelekezwa agonge huu mlango, atakutana na jamaa hapo, atampa maelezo yote. Sasa kugonga akakutana na yule jamaa ambaye jana waliwashiana moto kishenzi kule kwenye sherehe. Promise akaamua kwenda mwenyewe huko studio, akakutana na King Kata, ana rekodi zake music na nini. Sasa akaanza kumuelezea pale kwamba mimi ndo nitakuwa msimamizi wako, nitakuwa meneja na nini. King Kata akasema wewe, mbona sina taarifa zako? Basi Promise ikabidi aanze kujieleza sasa. Unajua mimi ndo nitakuwa na schedule, ratiba, yani kila kitu kuanzia utakavyovaa na nini. King Kata akasema ratiba tena? Hafu wewe si ndo jana ulitaka nikuombe msamaha kwa kunirekodi video au sio wewe? Promise ilimshuka huyo. Basi King Kata akakubali akasema sasa nakupa siku 4 za majaribio. Promise alifurahi huyo. Siku iliyofuata King Kata ilibidi aende studio. Sasa manake Promise naye ilibidi awepo kama meneja. Huyu jamaa anaitwa Maiwaya akamwambia bwana, hebu mfuatie chakula King Kata kwa sababu akitoka hapo atakuwa na njaa. Promise akasema hapana, mimi nitaoda tu online wala haina shida. Lakini Maiwaya akasema hapana, tunataka chakula kifuatwe na wewe. Hapo hapo Promise akapokea meseji kwamba shoti ya mwisho kwa ajili ya kufanya promo ya wimbo wa King Kata itashutiwa muda sio mrefu, yani kama saa moja tu. Basi Promise chapo akaenda kufuata msosi. Aliporudi akaambiwa, mbona King Kata ashakula, shoti yenyewe ashakataa kushuti.
Basi Promise akasema haina shida, nitahendo wala haina shida, hainisumbui. Yaani ile kukaa tu hivi kwanza kumshauri shauri na nini. King Kata ndo kwanza akanyanyuka aenda zake kucheza pool table. Sasa alipofika huko Promise alichelewa kidogo. Wakati anafungua tu hivi mlango, King Kata akampiga na mpira usoni kwa makusudi meneja wake. Humo ndani wote vicheko tu. Promise akakomaa tu akasema sasa nataka nikupe idea moja ambayo kesho inabidi tukashuti. Sasa baadaye meneja na msanii wake wakawa wanatembea huko nje kutafuta sehemu ya kushuti. Sasa Promise akawa anauliza marafiki zake na King Kata, hivi huyu ni mtu wa design gani? Mbona simuelewi elewi? Sasa ili eneo ambalo wamekuja, Favor anafanya kazi yake ya sanaa za maonyesho. Baadaye hapo kupiga story na nini, wakatoka hapo wakaenda sehemu ambayo ni VIP zaidi. Sasa wakati wako hapo, miongoni mwa machawa wa King Kata, sijui Baba Levo ili, King Kata akahamishia hiyo kesi kwa Promise kwa sababu alikuwa hamtaki kuwa meneja wake. Na kumbe mmiliki wa ili eneo ni yule mtoto wa waziri Adana. Sasa Favor dada yake na Promise yuko hapa kwa sababu siku ile walifahamiana ugomvi ulipotokea pale. King Kata kwa sababu ugomvi ameshauhamishia kwa Promise akasema mimi na wewe mkataba kuanzia leo basi. Favor na rafiki yake walimuonea huruma hao. Promise ikabidi amfuate King Kata ofisini kwake. Kufika kule akamwambia, leo ndo kwanza siku ya kwanza imeisha, lakini mkataba wetu unasema unaniangalia kwa siku 4 sio siku moja, mbona uvunja mkataba mapema hivi? Hebu naomba tumalizie hizi siku 3. Lakini King Kata alikaza, akasema kama ni simu mimi nitakupigia. Basi Promise akarudi nyumbani mnyonge sana, ukifuatilia na hivyo vitu ambavyo vimetokea. Alipofika huku nyumbani, Favor akawa anamwambia dada yake Promise kwamba hebu achana na hayo masuala ya kusimamia wasanii sijui na nini, tupambanie hii nyumba sasa hivi tunadaiwa pesa nyingi. Mpaka sasa hiyo nyumba wanadaiwa naira milioni 20 na asilimia kubwa ya pesa yote ameilipa Favor. Sasa Promise akawa na mind mpaka mishipa inamtoka kwamba hata kama wewe ndio unalipa, lakini mimi ndo nahangaikia mkataba tena, wewe bado unanifokea sijui unanikataza sijui na nini. Baba yao hayo yote alikuwa anayaona, akawaambia mimi sipendi mnavyogombana gombana tena hasa hasa kuhusiana na pesa. Asubuhi wakaombana misamaha, wakakaa fresh, na Favor kwa sababu ni mtu wa stylish akasema nitakutengenezea design moja kali sana kwa ajili ya msanii wako King Kata. King Kata akaingia kushuti, I said, kwa bonge moja la video. Kafly pale akamwambia sasa hebu njooni kwanza huku tupate chakula kwa sababu kazi imeenda vizuri sana. Wakati wako hapo ndani kuna jamaa kaleta taarifa kwamba huko nje kuna taharuki. Promise kwa sababu yeye ndo meneja ikabidi aende huko nje akatulize ghasia. Anawatuliza washikaji lakini wapi? Mara King Kata akatoka akasalimiana nao kama wanafahamiana, alafu baadaye akawatumia kama naira milioni 5. Jamaa wakasema okay, that is good. Afu wakajichenga. Huku Favor akawa anaongea na stylish mwenzake kwamba ndoto yetu inaenda pazuri, tunapoelekea patakuwa pazuri sana, na hivi karibuni nitakushirikisha idea moja kali sana. Sasa kabla stylish hajajielezea, simu ya Favor ikaita, akasema tutakutana wakati mwingine, ngoja mimi najichenga. Stylish alimind kinoma yani. Upande wa pili King Kata alitaka watoke dina. Sasa Promise akasema kwa sharti moja tu, tutatoka kama wapenzi, sitaki mimi nionekane kama meneja wako, na tutavaa sare. Hiyo siku aliwaka kinoma. Huku eneo la tukio, kumbe Adana naye alikuwepo. Akawa anamshangaa Promise, akamvuta pembeni akamwambia, hivi kwa nini umekubali hata kutoka naye mpaka huku? Baada ya maneno machungu na nini, Promise akaamua kurudi sehemu ya tukio. Kufika huku meneja hapa akasema tunaomba King Kata aperform. Wakati huo meneja hana taarifa, King Kata akamkonyeza Promise, oa vipi niimbe au? Promise akasema mimi sijui, ukitaka chukua mic perform. Jamaa unaambiwa aliua kichizi. Wakati anatoka CEO akaja na bahasha moja akamwambia, sie umeua sana leo. Sasa ile kuifungua hivi, yani the way alivyoifungua ni kama rushwa hivi. King Kata akaanza kutembea na aligoma kabisa kupanda gari. Promise akaamua kumtafuta taxi mmoja akamwambia, hebu naomba utupeleke kwenye hoteli moja hivi. Kabla hajafika mbali, King Kata akaanza kuwaimbia watu wakajaa kinoma. Si unajua tena Mondi. Promise alivyofika, King Kata karusha hela juu. Ile watu wameinama wanaokota okota hela, King Kata akamvuta Promise wakaondoka. Sasa Promise akawa na mind, kwa nini unawafanya watu kama wanyama, wanawarushia pesa na nini? King Kata akawa anasema, ni kawaida yangu. Sasa hayo majibu yakamfanya Promise aondoke hilo eneo la tukio. Kawa zamu ya King Kata kumbembeleza Promise, kumvuta hivi na nini, mara ghafla wakajikuta kwenye penzi zito. Basi kuachana hapo, King Kata akakimbia Chapu Studio akaenda kurekodi nyimbo moja ya mapenzi, sijui anamuimbia Promise. Usiku huo huo ilikuwa ni birthday ya Adana, kwa hiyo Favor naye alikuwepo. Baadaye kidogo Adana na Favor wakawa wanatembea tembea mtaani, wakakutana na yule stylish ambaye anampenda sana Favor.
Lakini hakumtambulisha kama wanafahamiana. Wakaagana makumbato na nini. Usiku huo huo Favor akamuonesha video za Promise akiwa na kisi na King Kata. Promise akasema da, kibarua kimeshaota nyasi kwa mara nyingine. Sasa kumbe Adana ndio mmiliki wa msanii King Kata pamoja na dada yake na Promise, yani Favor. Sasa huku ofisini video zikawa zimeshazagaa mtandaoni. Adana akawa anasema mara nyingi sana nimesha kuona ukiwa unamsogelea sogelea msanii wangu, kitakachokukuta hautakaa uamini. Promise moja kwa moja akanyosha kwa King Kata. Kufika huku jamaa ndo kwanza yani limefurahi na ndo kwanza linamuita baby. Promise akawa nakasirika akasema unataka mimi nifukuzwe kazi, si ndio? King Kata ndo kwanza yani hata haelewi, anatamani kama mpe hata unyama. Kutoka hivi nje, mlinzi wa King Kata akamwambia hebu njoo kwanza huku studio, kuna nyimbo moja nataka nikusikilizishe. Yani kuplay hivi nyimbo inamzungumzia Promise mwanzo mwisho. Na akasema King Kata ukiendelea kumfanyia vitu kama vile atakupa kiasi chochote unachokitaka. Promise aliwaka sana akasema ni mimi mnaniona kama malaya, si ndio? Akaamua kujichenga. Sasa wakati anatoka akafikiria kwamba unajua sijafix naila milioni 20 nadaiwa pale nyumbani. Akaamua kurudi. Amerudi mpole huyo, afu akasema nahitaji naila milioni 20. Huku madili ya Favor yanatiki tu. Adana alimleta Favor kwa stylish mmoja mkubwa sana hapa nchini Nigeria. Na huyo stylish akasema mimi niko tayari kufanya kazi na wewe, nimependa sana stylish zako. Kwa upande wa Favor madili yanatiki, ila kwa Promise mambo bado magumu. Usiku wake Promise pamoja na King Kata wakawa wanaenda kwenye shindano la fashion show. Sasa King Kata naye anataka alete unyama kwenye gari, Promise akajichenga. Huku ndani stylish za Favor ziliua kinoma. Sasa Promise akaenda kumpongeza dada yake Favor. Favor akasema nilikutumia message kwamba niko naandaa stylish lakini haukunijibu mpaka sasa hivi. Kwa hiyo unafikiri nitaipokea hiyo shukrani yako? Promise alienda pembeni ila aliumia sana. King Kata alienda akamwambia pole, wala hata usijali, haya yote yanapita. Adana bosi wao aliwaona hapa tena wamekumbatiana. Mwisho wa siku alicheza mziki sana. Mwisho wa siku sikikanuka. Wakaamka asubuhi, King Kata akawa anasema wala hata usijali kuhusu yote yaliyotokea jana, na akasema kwenye kila kitu ambacho kinakuhusu kitanihusu pia. Sasa wakati anaondoka, hili shushushu la King Kata likasema kila kitu kiko under control, wala hata usijali. Ilimpiga sana hiyo Promise. Upande wa pili, Favor akampa mkataba mpya Adana, akasema naomba na mimi niwe na share kadhaa kwenye kampuni yako. Adana akasema wewe bado ni rafiki yetu, sio mmiliki wa share yoyote kwenye hii kampuni. Sasa siku 5 mbele, King Kata akawa na show yake. Sasa wakati ana perform, kila mmoja alikuwa na excitement, yani ile kimuhemuhe cha kumwangalia King Kato akiwa na perform. Wakati huo ndugu watazamaji huku wakaanza kugombana na Promise akiwemo kwenye ugomvi, kwa sababu kuna dada mmoja alikuwa anafanana kabisa na Promise, alionekana anamwangalia sana King Kata. Muda huo pia Adana naye alikuwa anamwangalia sana Promise kwenye kile kitakachoenda kutokea. Sasa bodyguard wa King Kata alikuwa anamfahamu Promise, akashuka kwenda kuamlia. King Kata naye akaona mambo yanakuwa mengi, akashuka naye chini kwenda kumuokoaokoa pale Promise. Kuna mtu mmoja akampiga na chupa kichwani. Sasa rada za Adana sijui ziliangalia vibaya, hapo hapo akamfuta kazi na akasema kuanzia sasa hivi mkataba wako na King Kata umekwisha. Ilikuwa ni siku mbaya sana kwa Promise. Alipofika nyumbani alikutana na dada yake, akawa anasema sielewi ni nini kilichotokea. Kwa kweli leo ilikuwa ni siku mbaya sana. Siku chache mbele Promise akaenda kumuona King Kata hospitali. Kule akakutana na yule bodyguard akasema kwa sababu ya hiki ulichokifanya kwa King Kata, ile naila milioni 20 hatutakupatia tena. King Kata akasema ebu Promise, naomba uondoke sasa hivi humu ndani. Hata wewe unayenisimamia hapa naomba utoke sasa hivi. Sitaki kelele za aina yoyote. Promise alirudi nyumbani analia sana. Amempoteza mume, pesa, nyumbani anadaiwa naila milioni 20. Basi siku chache mbele Promise akaendelea kwenda kanisani. Hasa wakati wamerudi ikabidi waende bichi kidogo. Wakati wenzao wanasherehekea hapo, yeye Promise alikuwa amekaa mbali kule maana na stress. Baadaye Favor akamfuata akasema, kwani tatizo ni nini? Ni hilo hilo la kusingiziwa ambalo unasema haukulifanya. Hebu achana na hili, mambo mengine wacha yaendelee. Na akasema na kuhakikishia hivi karibuni naenda kumaliza kodi yote ya nyumba. Siku chache mbele kulikuwa na tamasha la muziki. King Kata tayari alikuwa anajisikia vizuri, kwa hiyo na yeye alikuwepo. Sasa Promise akachukua mic akawa anaimba ile nyimbo ambayo alimuimbia King Kata, na akawa anamuelezea kwamba mimi sihusiki na chochote ile siku, sio mimi ndiye kupiga na chupa. Basi ikawa furaha na nini, mikumbato ya kutosha na kila kitu, yani unyama na nini. Bwana, mimi ni street journalist Adili Costantino. Subscribe ili usipitwe. Bye kwa leo.